Limeulizwa shekhe kwamba Mtume safari yake alikuwa anakwenda kuchukua sala, lakini umetueleza kwamba kuna mahala sehemu tano Mtume amesali. Je, alikuwa anasali swala ya aina gani hali ya kuwa safari yake ndiyo hiyo alikuwa anakwenda kuchukua sala?
Kama ambavyo imamu amepokea swali la kwanza kwa niaba yetu sote kwamba ikiwa safari ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo ilikuwa safari aliyokwenda kukabidhiwa sala, hii aliyoiswali humu itakuwa ni swala gani? Si ndio hivi? Sala aliyokwenda kuipokea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni swala ya wajibu, lazima kwake yeye na wafuasi wake. Ni swala ya lazima kwake yeye na wafuasi wake. Sala aliyokuwa anaisali ni sala ya sunna tu ambayo msingi wake amefundishwa na Jibrilu yeye kama yeye. Kwa ile mifumo alikuwa anaijua Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo hakutakiwa kuwaeleza wengine. Tukisoma katika somo la akida kuna kitu wanakiita khususiyatun nabii sallallahu alaihi wasallam. Kuna vitu vilikuwa maalumu tu kwa Mtume. Mojawapo ni hivi, ikawa anaswali yeye katika hususiyati zake, kama ambavyo ilikuwepo katika jumla ya hususiyati zake Mtume kupendwa na mwanamke. Mwanamke yule akampenda Mtume amuoe pasina mahari. Lile ni katika vitu maalumu kwa Mtume. Wewe ukipendwa na mwanamke sawa, ukimpenda na wewe mkubalie, lakini mahari ni lazima. Lakini ile bila mahari ilikuwa ni kitu katika vitu maalumu kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ibada zilikuwepo maalumu. Kwa mfano mwingine, swala ya tahajjud. Hapa kidogo nichomekee, kuna tahajjud na qiyamul laili. Yawezekana ikawa hii ni tahajjud na wakati huo huo ni qiyamul laili. Lakini inawezekana ikawa qiyamul laili isiwe tahajjud. Ili iitwe tahajjud ni sharti huo umelala tena baada ya swala ya Isha. Ulilala kisha ukaamka kwa ajili hiyo, swala hiyo itaitwa nini? Tahajjud. Ni swala uliyoiswali usiku baada ya kufanyaje? Ya kulala, inakuwa tahajjud, lakini pia itaitwa qiyamul laili. Lakini kama unatia story, umerudi nyumbani ukaamua kuswali usiku baada ya Isha, itaitwa qiyamul laili, lakini sio tahajjud, kwa sababu tahajjud sharti lake ulale kisha uamke. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasali tahajjud, qiyamul laili zote alikuwa anazisali, na sisi tukafundishwa tufanyeje? Tuswali. Lakini kuna tofauti ya hukumu. Kwa Mtume ilikuwa wajibu, kwetu sisi ni sunna. Kuwa wajibu kwa Mtume kama Mungu alipomwambia wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka, underline. Wale watu wanaojiita ahlul Qur'ani, wale alqur'anu yastaghni, hawataki hadithi, Qur'ani tupu, ndio wanasema swala za wajibu ziko sita: asubuhi, ya dhuhuri, alasiri, magharibi, isha na tahajjudi. Unasema nayo ni lazima, wakati Mungu anasema tahajjudi nafilatan laka, hii ni special for you. Kwa Mtume ni lazima. Inna rabbaka ya'lam annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa ta'ifatu, aya ile katika surati al-Muzammil, aya ya mwisho kabisa. Kwa hiyo kuna mambo ni maalum. Kwa hiyo Mtume hata alipofundishwa alikuwa anasali. Kuna riwaya Mtume tunaambiwa alikuwa anasali kwa kuwa alifundishwa na Jibrilu baada ya kutoka katika tafakur, rak'atani bil ghadati wa rak'atani bil ashiya. Hiyo ilikuwa yeye tu na hakutakiwa kuwaambia wengine. Asubuhi rakaa mbili na usiku rakaa mbili. Na hata alipokwenda huko hizo swala tano zilikuwa zinaswaliwa rakaa mbili mbili tu, kama hadithi ya Mama Aisha inavyosema katika Sahih Muslim, furidhati salatu ala lisani nabiyikum bimakkata rak'ataini rak'ataini falamma qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-Madina zida ma'a kulli rak'ataini rak'ataini illa al-maghriba fa innaha witrun nahari. Kwamba swala hii nyinyi mmelazimishwa, imerudi kwenye asili vile walivyokuwa wanaswali rakaa mbili mbili, imefaradhishwa kupitia ulimi wa mtume wenu Maka, na ilikuwa ni rakaa mbili mbili tu. Mtume alipohama Maka kwenda Madina pakaongezwa kila sala iliyokuwa na rakaa mbili ikaongezwa rakaa mbili, isipokuwa magharibi ikaongezwa moja, kwa sababu hiyo ni witri ya mchana. Kuna watu wanadhani witri magharibi ni usiku. Magharibi ni mwisho wa mchana. Watu wanasema siku inaanza magharibi. Kakwambia nani? Siku inaanza baada ya kuisha magharibi. Ukisoma surati Bani Israil, nachomekea umomo. Waja'alna al-laila wan-nahara ayataini famahawna ayatae al-laili waja'alna ayata an-nahari mubsira. Alama ya kujua Huu ni mchana, ni kuwa kuna mwanga mwaonana. Kwa hiyo na siku inaanza usiku, inamalizika mchana. Kwa hiyo mwisho wa siku ni magharibi. Ikiisha magharibi kaingia kiza, ishaanza siku nyingine. Shati kiza kiingie. Siku haianzi magharibi, siku inaanza baada ya magharibi. Baada ya magharibi ni usiku, na alama ya usiku ni kiza, alama ya mchana ni kuonana. Si unaeleweka? Na witiri kwa Muislamu ziko mbili. Kuna witiri ya sunna na witiri ya wajibu. Witiri ya sunna ndio ile tunaoswali rakaa moja, sile tunaimbaga katika tarawih, au bi wahida au bi salasa, ile witiri ya sunna ambayo mpaka leo tunaiswali. Mtume akasema ijalu akhira salawatikumul witra, fanyeni hitimisho la swala zenu za usiku, yani ya siku, fungeni na witiri, wala urakai unapanda kitandani.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.